Serikali inafanya kila aina ya jitihada kuhakikisha kwamba taaluma yenu inabaki kuwa na heshima yake kabisa. Mheshimiwa Waziri amewaambia hapa, na Mheshimiwa Waziri wa Habari anawaita rafiki zangu, na mimi naamini hatamki hivyo kwa sababu ya kufurahisha mtu. Kweli is a friend of media outlets. Kila wakati ukitokea jambo, chombo cha habari kimeshambuliwa, waziri yeye mwenyewe anatoka mbele na kukitetea hicho chombo cha habari. Hiyo ndio nia ya Mheshimiwa Rais. Msemaji wa serikali ndio usiseme kabisa. Kwanza mwanataaluma mwenzenu, na hata haya mengine mnayosema ya kila wakati tuwe tunatokea kusema kupitia yeye kabisa, sababu huyu ndio msemaji wa serikali. Mkitaka kila afisa, kila mkurugenzi azungumze, tunatofautiana namna ya kutokea kwenye vyombo vya habari na namna ya kuhendo maswali. Tutafanya kila namna kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari zile ambazo wanastahili kuzipata. Sasa mkutano huu kama nilivyosema, muutumie na ninyi wenyewe kukumbushana wajibu wenu. Uko wajibu ambao kwa kweli msipoufanya leo, kuna mtu ataufanya kwa namna isiyofaa. Mmeona kuwa taaluma yenu kuna wakati fulani wako watu ambao wanaripoti taarifa tena wanajiita wanahabari wakati hawakusomea taaluma yenu. Wito wangu kwenu, jisimamieni, ilindeni taaluma yenu kwa wivu mkubwa. Mvamizi yoyote mtakayemuona, ninyi wenyewe mwe wa kwanza kusema huyo anatuharibia. Watendeeni haki wadau wenu, yani sources wenu. Ripoti kile ambacho amezungumza na wewe. Kama ukiamini, tafuta namna nyingine ya kupata ukweli. Usitumie sauti yake kutengeneza habari. Una jambo lako balile unataka kuzungumza habari inayohusiana na kilimo, waziri wa kilimo, kwa sababu umeshatengeneza conclusion yako, unataka kuijustify kwamba nimempata source, unampigia simu. Wakati mnazungumza wewe mwenyewe unaanza halo halo, inakatika, halafu kesho habari inatoka, nilivyomtafuta hakupatikana kwenye simu yake. Already you have distorted. Sasa arudi ofisini aanze kuwatafuta kina Matinyi hapa, naomba mnisaidie kufanya clarification. Tuna distort wale wanaotutazama. Habari yako unapoiandika ujue haimlengi mtu yule ambaye ni source, inalenga walaji. Kuna watu wanasikiliza, kuna watu watapata matatizo. Kwa mfano, umeeleza tabia mbaya ya mtu, tabia mbaya ya huyo mtu kwa kumsingizia ana mke, ana watoto, ana mkwe, ana baba mkwe. Kesho ujue kwamba kuna watu fulani wanabeba hiyo burden. Tena kama ni mwanasiasa, wana ngozi kubwa, washazoea kusemwa, wanaoumia zaidi ni watu wengine, third party, wala sio yeye. Watendeni haki source wenu. Mahali ambako mnadhani hawawapeni ushirikiano, basi tumieni mbinu mlizofundishwa kumfanya atoe ushirikiano.